Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, na wasalimu nyinyi nyote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, na wasalimu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia Mungu ni mmoja, makanisa ni majina tu. Sote tunaamini katika Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeleta hizi mimea, aliyemuumba mto, akaumba msitu ili atujalie. Somo ambao leo nimeleta huu hapa leo, nimekuja katika kando la mto. Baadhi ya watu wengi hawajielewi. Kabla hujajielewa na kabla hujajitambua, ukajua wewe ni nani katika maisha yako, ukajielewa wewe ni nani katika maisha yako, umaskini itakusumbua, utateseka sana chini ya jua, utakosa kufahamu shida ambazo zinakusumbua chini ya jua, utakosa kuelewa kipi ambapo kinakusumbua chini ya jua dunia. Leo hii nimeleta somo, na somo ambao naleta ni somo ambao itakusaidia wewe ambao unanitazama. Unahangaika kuajiriwa bila mafanikio, unahangaika kufanya biashara bila mafanikio, unahangaika kufanya kazi bila kuona mafanikio. Maisha yako inakuwa tulivu, miaka nenda miaka rudi, unapewa hela inakosa kukusaidia. Wewe ambao unanitazama, kaa ukijua hujajitambua. Binadamu tunapaswa kujitambua. Kwa nini? Binadamu tunapaswa kujielewa. Kwa nini? Unapaswa kujua wewe ni nani. Unapaswa kujitambua wewe ni nani. Unapaswa kujiamini wewe ni nani. Binadamu, kitu cha muhimu unapaswa kufanya ni kujiamini. Kuna njia mbadala ambao ukijiamini wewe mwenyewe inaweza kukusaidia. Ukijiamini wewe mwenyewe utafanikiwa. Ni njia gani ambayo unaweza kutumia? Sisi Waafrika tumeacha tamaduni zetu, tumeingia katika tamaduni ya wazungu, tumeingia katika tamaduni za Waarabu, tukasahau utamaduni wetu sisi Waafrika. Ukienda ukaambia mtu, siku moja nilikuwa nimelala nikaona Nabii Nuhu amenitokelezea akanisemesha. Ukienda katika watu wa Mungu atakwambia umebarikiwa, hiyo utaambiwa ni baraka. Nimeona mizimu ya wazungu. Ukienda ukaambia mtu nimeona mizimu ya babu yangu amenitokelezea, utaambiwa hiyo ni mashetani. Hiyo ndio njia sisi Waafrika tumepotea nayo. Hiyo ndio njia sisi Waafrika hatutaki, kutokana kwamba wazungu wanazidi kuendelea, Wachina wanazidi kuendelea, Wahindi wanazidi kuendelea, Waarabu wanazidi kuendelea, ndio hawajatoka katika utamaduni zao za kiasili. Hakuna kitu ambacho kiko na nguvu ndani yako kama mzimu ya kweli. Hakuna mtu mwingine anaweza kukubariki chini ya jua isipokuwa mzazi wako, awe ni pasta, awe ni shehe, anaweza omba mpaka radi mvua ikanyesha. Bila baraka ya wazazi huwezi kufanikiwa chini ya jua. Ndio kwa maana wale ambao wanaenda makanisani, mapasta wanazidi kunawiri, nyinyi mnazidi kuwa maskini, mkipewa tumaini ya Mungu inakuja polepole. Yake anataka ije kwa haraka.
Unaona pasta akitaka kununua gari, mnamchangia. Wewe ukitaka kununua gari, anakwambia leta hela nikuombee. Ukieleza pasta, kwangu nataka niweke ulinzi, atakupa mafuta, sio endo kwa miminize pale kwenye nyumba yako ama kwenye boma, ufanye ulinzi kwenye boma yako. Lakini yeye kwako ukienda pale kwenye getini, kuna askari amesimama pale na bunduki. Ukiingia pale ndani kuna CCTV kamera kila pahali. Mbona yeye asijiwekee hiyo mafuta ikampa ulinzi? Jamani, binadamu tuache kudanganya. Binadamu tuache kutoka kwenye utamaduni zetu. Amini kwenye mizimu za kwenyu. Kila saa fanya ibada kwa kujiamini. Kila saa fanya maombi kwa kujiamini, na utakuja kufanikiwa. Njoo katika kando ya mto kama huu, tafuta nguo yoyote nyeusi, kanzu ama nguo yoyote nyeusi. Ukifika hapo, tafuta mti ambao unaitwa kunja hamri. Tafuta mti ambao unaitwa kunja hamri. Ukishapata mti ambao unaitwa kunja hamri, utaitumia kivipi? Njoo kando ya mto, njoo kando ya mto. Ukishafika hapa kando ya mto, nataka kuwafunza mbinu gani ambao unaweza kuomba mizimu za kwenyu na ikakupa mafanikio, wakakupa akili, wakakupa maarifa na wakakupa uwezo na wakakupa na umaarufu. Utachukua kijiti wa kunja hamri, utaanza hivi. Cha kwanza utaitia kwenye maji ambao inatiririka kwenye mto. Utasema mizimu za upande wa mama na upande wa baba, majini za milima, majini za misitu, majini za nchi kavu, majini ya bahari na majini ya mto, mizimu za milima, mizimu za bahari, mizimu za nchi kavu, mizimu za misitu, mizimu za mto. Ninaomba munipe nguvu, ninaomba munipe nguvu, munipe almaarufu, munipe kutambulika, munipe kusikika, munipe hekima na busara. Unaitoa huu mti, unaishika tena. Ninaita mizimu za upande wa mama na upande wa baba. Naomba munipe hekima mliotumia, naomba munipe maarufu mliotumia, naomba munipe busara mliotumia, naomba munipe ufalme mliotumia. Ninaomba mizimu za upande wa baba na upande wa mama, ninaomba mizimu za upande wa shangazi na upande wa mjomba. Ninaomba mchana wa leo nikiwa katikati ya misitu, kando ya mto, nikiwaomba, naomba mnipe almaarufu, mnipe akili mliotumia kupata utajiri wenu. Naomba mnipe ufalme mliotumia kupata mali zenu. Naomba mnipe ualmaarufu mliotumia kuwa na almaarufu mkubwa. Ninaomba mizimu za upande wa mama na upande wa baba. Ninaomba nikiamini, nikiwa kando ya mto, nimeshika huu mti ya kunja amri, ninaomba ivunje amri ya madui zangu, naomba ivunje amri ya wachawi, naomba ivunje amri walionifunga, naomba ifungue vifungo zote zilizonifunga, naomba zifungue vifungo zote zilizonifunga, naomba zinipe baraka, inipe uwezo, inipe hekima, inipe na busara, inipe na almaarufu. Amen. Ukishakamilisha ombi kama hilo, uko na ile kijiti chako. Hiki kijiti utaenda nayo nyumbani mwako, utaasha udi asubuhi kukikucha, utasimama kwenye mlango yako wa kuondoka kwenda kutafuta riziki kila siku, ndio utakuwa inakuwa mswaki wa kunena. Kabla hujaanza kunena, tanguliza mizimu za upande wa mama na upande wa baba. Naomba nguvu iliyo ndani yangu ambayo nitaitamka asubuhi ya leo, naomba muiongoze na iwe hivyo jinsi ambavyo nitaitaka. Utaanza kuchukua neno ukitamka maneno.
Kwa jambo lako ile ambao unahitaji. Hiyo elimu nimewapa bure. Hiyo elimu ukiifanya kwa muda wa siku 4, 7, utakuwa umejitambua wewe ni nani. Hata Biblia imetuambia, mtoto wangu, huwezi kaniomba mkate nikakupa jiwe. Huwezi omba mizimu za kwenyu mikate baadaye akupa jiwe. Kile ambao utakuwa unaomba mizimu za kwenyu na unaiomba kwa imani, imani yako itakusaidia na imani yako itakuonyesha nguvu ya mizimu za kwenyu. Hata mimi ambao niko hapa nikitaka kukusaidia kwa kutengenezea utajiri, nikitaka kukusaidia kwa kutengenezea njia zako za mafanikio, nitatumia jina lako na jina la mizimu za upande wa mama. Nitawaomba radhi mizimu za upande wa mama na upande wa baba, kama kuna mahali mliokosea, kama kuna mahali uliotengeneza vibaya, unaomba msamaha kwa mizimu za upande wa baba na upande wa mama. Na nikishakamilisha wakakubali msamaha yangu, nitakutengeneza, nitakupa pete zangu na utafanikiwa kimaisha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Kama uko ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba inaweza kufikia. Usisahau kunifollow kwenye TikTok kama Dr. Talemwa Buza, ama unaweza kusearch pia kama The Don Buza. Usisahau kunifollow pia kwenye akaunti yangu ya X kama Dr. Talemwa Buza. Usisahau kunifollow pia kwenye akaunti yangu ya Instagram kama Dr. Talemwa Buza. Ukifollow katika hizo akaunti kuna elimu nyingi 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 mno ambao unaweka hapo, ambao inaweza kukusaidia. Pengine kuna maradhi ambayo inakuzingua na pengine somo yake hujaiona kwenye YouTube, unaweza enda pale kwenye TikTok, unaweza pale kwenye Instagram, unaweza enda pale kwenye X na utazipata, na pengine inaweza kukusaidia. Wale ambao wapo nje ya Afrika, namba zangu za simu ambazo zinapita hapa chini, unaweza kunitafuta kwenye nambari zangu ambazo zinapita